Shukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndiye mwenye haki ya kushukuriwa, lakini pia tunamsalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana mtume wake wa mwisho Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ndiye tuliyemkusanyikia hapa. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kwa mara nyingine kuhudhuria hafla hii tukufu iliyosababishwa na kualikwa na kipenzi chetu Al-Imam Al-Ustadh Sheikh Ali. Mwenyezi Mungu atawilishe umri wake. Tumekusanyika tukiwa na wakubwa zetu, kulia nawaona wazee wangu masharifu, lakini na nyote kwa nafasi zenu niseme tu kama wanavyosema wenye kusema, najua na nakiri uwepo wenu, na amesema Imamu Haramain, idhil fata hasba i'tiqadihi rufi' wa man lam ya'taqid lam yantafi. Mtu siku zote ananufaishwa kwa anachokuitakidi na asiyoitakidi hana manufaa. Kwa hiyo mimi naitakidi uwepo wenu ni baraka, lakini pia Mwenyezi Mungu ataniwafikisha kwa sababu ya utukufu wenu kusema angalau neno moja kumfurahisha kipenzi chetu Sheikh Ali, kwa sababu maneno yamesemwa na yote makubwa mazuri yenye thamani yanayotutaka twende tukayatumie, lakini kwa mapenzi ya Sheikh Ali na mimi niseme neno moja. Umma huu, namaanisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni umma ambao tangu ujio wake kwa miongo na karne na miaka mingi ulikuwa ni umma wa ushindi. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi mbele liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Mwenyewe Mungu anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, Mola ndiye ambaye amemtuma mtume wake bilhuda, kuwaletea watu uongofu wa dini alhaq, na hii dini ya kweli ambayo dinul Islam. Kwa nini? Liyudhhirahu ala dini kulli, kiufupi ili ishinde mafuhumu yote, tafsiri yote utakayoleta hapo, ili ishinde dini hii kushinda dini zote. Ndio lengo. Wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala ushindi. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya ushindi. Zipo aya hiyo tele kwamba anapokaa hapa Muislamu hapa na hapa akawa ambaye sio Muislamu, wala usipate tabu nani mshindi katika chochote wataka kushindania, mwenyewe atakayeshinda ni huyu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, katika kila kitu, kula, kuvaa, kutembea, kusema. Fasaha ya mtu Muislamu huipati kwa sio Muislamu, fasaha yake, mipango yake, progress. Akiamua sasa nipange, hakuna atakayemshinda.
Tuulizane, fi hini ma naishuhu, katika zama hizi tunazoishi sasa, aya hizi tunaweza kusimama nazo, Sheikh Izzuddin, kwamba tuna shida eh? Wala tahinu wala tahzanu wa antum ni kweli sio wanyonge sisi, hatuna huzuni mitaani, mabarabarani huko, katika siasa, katika. Ukweli sisi tuko nyuma, tuko nyuma sana. Na hata tunapojaribu kuanzisha vitu ambavyo kama labda tufanye comparison na wenzetu huko, utaona vinavyoishia njiani. Chukua hata neno shule tu, tunataka kufungua skuli tusomeshe vijana zetu, watoto wetu, alafu na wenzetu wakaanzisha shule kwa kusomesha watoto wao. Wallahi watoto wetu wenyewe tutawatoa katika shule zetu, tutawapeleka katika shule zao kwa ubora, kwa syllabus nzuri, kwa nidhamu iliyonyooka, lakini kwa usmati na kiwango cha elimu. Ndivyo sivyo? Hapa mko wengi hapa, watoto wenu wanasoma katika Sante Peter, Sante Winnie, Sante Maria, Sante nini, mpo mpo. Mtu mmoja anasema warai shat yahmi dhiba anha fakaifa idha ru'atu laha dhiabu. Habari ya Suria. Anasema siku zote mchunga mbuzi kusudio lake ni kuwalinda mbuzi wake wasiliwe na mbwa mwitu. Anasema ajabu kubwa pale itakapokuja sasa ukaona mbwa mwitu ndo anachunga mbuzi. Ndo hali tuliokuwa nayo sasa. Badala ya kuwalinda na kuwachunga wenyewe watoto wetu, tunampelekea mbwa mwitu ndio anatuchungia mbuzi. Wallahi billah. Wala sisemi wallahi billah, ndio wallahi. Hiyo nini? Ni alama na ni dalili katika alama na dalili nyingi za kushindwa. Mpaka malezi ya watoto wetu tumeshindwa. Wengi hapa katika watoto hapa, ukiwaambia fungua kofia zao, utaona wanalelewa na nani, namna ya minyoo ya nywele zao, mapwenzi, mapanki, viduku. Mtume amekataza. Narudia tena, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Kisha ndo akasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda, mpaka mwisho. Yote mnaijua hiyo. Kitu gani kilichotufanya tushindwe na kitakachotufanya tutaendelea kushindwa, na zaidi ya anguko hili tutaanguka zaidi? Wallahi kitu kidogo sana, ikhlas. Ndugu zangu, wazee wangu, masharifu, mashehe, madarueshi wenzangu, ikhlas. Vifua vyetu vitupu, hayumo Mungu. Badala ya kukaa tukamtizama Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunatizamana sisi. Mtu anaamka asubuhi, kitu cha kwanza badala ya kusafisha moyo anakwenda kwenye kioo anasafisha uso. Mwenyezi Mungu anasema katika Hadithul Quds, Ya abdi aj'altani ahwana an-nadhirina ilaika, wewe mja wangu unanifanya mimi ndo mnyonge katika wale wenye kukutizama. Unaogopa watu wasione matongo yako, madevuo, unakimbilia kwenye kioo ili watu wakuone. Safisha moyo, uso wako utasafika automatically. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim mbele fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum ushindi huo, wa athabahum fathan qariba, ushindi. Tumsalie Mtume Muhammad. Ushindi. Mungu anasema Allah, laqad radiyallahu, Mungu amewaridhia. Uwe na ikhlasi. Asante, Mungu akubariki ndugu yangu Sheta, huyu mwanangu jamani, sana Abdalla Rajab huo. Asante, Mungu akubariki na akufurahishe kama ulivyonifurahisha mimi. Tuseme na amini. Mwenyezi Mungu anatupa picha katika Suratul Fath, laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. Natamani aya hii aje Sheikh Mziwanda aifasiri, atulie katika iz, katika iz. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz, hapo ndo kwenye maana iz yubayi'unaka tahta ash-shajara kwa alif na lamu, fa'alima ma fi qulubihim, fa'anzala sakinata alaihim wa athabahum, ushindi.